Kutetea haki za wanawake na kuhakikisha kuna amani katika mataifa ya Afrika limefanyika humu nchini, huku washikadau kutoka mataifa mbalimbali yakiwemo Ethiopia, Uganda, DRC Congo na Kenya wakitaka jamii kudumisha amani. Akizungumza kwenye kongamano hilo lililoandaliwa na shirika la Action Aid Australia, mbunge wa Suba Kusini Millicent Odhiambo ameiomba serikali kupitia vitengo husika kuchukulia baadhi ya viongozi wachochezi hatua kali, kwani ni matamshi kama hayo yanayoleta vita na maafa. Aidha, Odhiambo amepongeza serikali kwa kuwalipa fidia waathiriwa na familia zilizopoteza wapendwa wao, lakini akaomba ichukue hatua kuhakikisha machafuko hayajarudi.
I'll be working with my sister and colleagues in the Pan-African Parliament as well, where I used to be a member, also to project the issues of conflict and peace in those areas. I know the UN insists of it and we have a UN resolution on it, but beyond the UN resolution, countries must take action.
We know what's happening. We've seen the conflict happening in Baringo that has been taking place in Baringo, Elgeyo Marakwet, Pokot, Tiaty, Isiolo, Marsabit region, Samburu region for a while.
Sisi kwa kina mama tuko na uwezo ya kuweza kuleta amani kwa sauti zetu na hata kwa akili zetu. Maana mama anabeba kila mtu, tunabeba mpaka mzee, tunabeba mpaka watoto. Mbona tusiweze kuleta amani? Ni sisi ndio tumeachilia mambo ya amani kama kina mama. Sisi tumelegea kwa kamba yetu, tumejiweka chini, na sisi wamama ndio tumeona kwamba kuna mambo madogo madogo tunachangia.
Mwaniaji wa